Washukiwa wawili wa uavyaji mimba wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mwingi baada ya kufumaniwa katika chumba kimoja cha malazi. Charles Kilonzi mwenye umri wa miaka 38 na ambaye ni mhudumu wa maabara katika hospitali ya misheni ya Kijabe alipatikana katika chumba cha kulala mjini Mwingi akitaka kumsaidia Eunice Mweni mwenye umri wa miaka 21 kuavya mimba. Maafisa wa polisi walipashwa habari na wananchi walioshuku mienendo ya wawili hao, na kwa bahati nzuri walifika kwa wakati, kwani kitendo hicho hakikuwa kimetendeka.
Walikuta wakiwa in the process ya kuprocure abortion. Fortunate enough walikuwa hajafikia kiwango hicho, walipata tu walikuwa wanapata na maosha osha na mapamba na nini na maji, na wakakamatwa wakakimbizwa hospitali. Hospitali madaktari wamethibitisha kwamba the fetus has not been interfered with.
Washukiwa hao wanatazamiwa kufikishwa mahakamani.
Kuavya mimba ni kinyume cha sheria hapa nchini Kenya, na mtu akipatikana anashtakiwa. Sasa kwa hawa tutawapeleka kotini ndio iwe funzo kwa wale wengine ambao wanafikiria kufanya maneno kama hayo.
Kwingineko katika kaunti ya Mombasa, mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma amepata pigo baada ya mahakama mjini Mombasa kukataa ombi la kutumika kwa taarifa zilizoandikishwa na washukiwa wawili wa ulanguzi wa pembe za ndovu zenye thamani ya shilingi milioni 44. Hakimu mwandamizi wa mahakama ya Mombasa Diana Mochache amesema ripoti hizo haziafikii matakwa ya kikatiba ili kutumika katika kesi hiyo. Ripoti hizo ziliandikwa na afisa wa polisi wa cheo cha koplo badala ya afisa wa cheo cha inspekta mkuu wa polisi. Naibu mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Alexander Muteti alikuwa amewasilisha ombi akitaka ripoti za washukiwa Abdul Halim Sadiq na Khalib Kara kutumika katika kesi hiyo. Wawili hao wameshtakiwa pamoja na Faisal Mohamed Ali, Pravaz Nur Mohamed na Abdul Majid Ibrahim. Washukiwa hao wameshtakiwa kwa kosa la kulangua pembe za ndovu 314 zenye uzani wa kilo 2152 mnamo Juni 5 mwaka wa 2014. Kesi hiyo ilikosa kuendelea baada ya afisa upelelezi kukosa kufika mahakamani kutoa wasilisho lake.